Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini dakika ya mwisho Waarabu walikuwa wanapoteza sana muda. Umeelewa bwana? Baada ya kupoteza muda, kilichotokezea mwishoni kama alichokifanya Yanga tu. Dakika za mwishoni tumepata goli. Sasa baada ya kupata goli nashangaa Waarabu wanatoka wanaenda kuwapiga marefa. Sasa ile ndio nini sasa? Unaenda kuwapiga refa kwamba wao Waarabu maisha yote wao. Ndio maana Waarabu sasa hivi tunawashika. Hawafanyi vyovyote, sisi tunao. Umeelewa? Kwa hiyo hii vita wanaitaka wao na sisi tunaitaka. Tutawakanyaga hapa hapa kwetu. Hapa hapa.
Goli la jioni tafsiri yake ni nini kwa Simba yako hii?
Goli la jioni tafsiri yake sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa na mashindano hayo sisi hatuishi kwenye makundi. Mashindano haya sisi tunaenda kwenye nusu kwenda mbele, fainali, sio kwenye robo wala sio hatua makundi. Na wao wenyewe wao wanajua kama wao ni wadogo, ndio maana kwenye hatua hii wanatufanyia kila inafigisu.
Kwa namna gani timu imekuridhisha ilivyocheza leo?
Mpira umechezwa kwa sababu kila mmoja alikuwa na target zake. Kocha alikuwa na target zake, wachezaji wamefanya kile ambacho wameelekezwa na mwalimu. Kwa hiyo kilichofanyika ndo kile. Kwa hiyo zile ni target tu za mwalimu. Kwa hiyo matokeo yale kwetu sisi ilikuwa ni sahihi, kwa sababu wale watu muda wote walikuwa wanatafuta target za kutufunga ili wao wanazuia. Kwa hiyo walikuwa wanazuia sana, wanapoteza muda sana. Kwa hiyo target ya mwalimu ni kuwafanya sisi muda wote tunawachezea mpira pasi na kuwagonga. Sisi ilikuwa hatuwagongi. Lakini baada ya kuwafunga ile goli wakaona hapa tena hakuna tena muda wote zaidi ya kufanya fujo. Lakini hizi pointi tatu ni za kwetu, sio za kwao.
Bwana, nataka tuombe kitu kimoja. Kuna muda mashabiki wa klabu ya Simba mlikuwa mmekaa kimya, hamjiamini, hamna furaha mpaka goli lilipoingia hapa. Una neno gani kwa benchi la ufundi wa klabu ya Simba na ni mapungufu gani dirisha dogo Simba waizingatie?
Unapoona washabiki wamenyamaza kimya, maana yake ni kwamba inaleta tafsiri kwamba mechi ya nyumbani hata ukisuruhu umepoteza. Mechi ya nyumbani unatakiwa ushinde, sio kusuruhu. Umenielewa? Hautakiwi kupoteza kwa namna yote, aidha suruhu au kufungwa. Kwa hiyo mpaka tunapata suruhu, sisi ilikuwa tuna mawazo, tunaweka makelele kwenye mabenchi kwa maana kwamba tunatamani tushinde. Leo hii tumepata goli, imetuamsha kama washabiki, lakini baada ya hapo tunaona zile fujo ambazo wanazifanya Waarabu ndizo wanazifanya tena hapa. Kwa hiyo fujo kama hizi si hatuwezi kuzikubali. Umenielewa? Hizi ni dhuluma za wazi, kwa maana kwamba kila leo Waarabu wataka wawe wao tu, wawe wao tu. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema wawe wao tu sisi hatuwezi kukubali na hilo.
Mapungufu kwa maeneo gani kwenye mechi ya leo umecheza Simba yako japokuwa mmeshinda?
Mapungufu yangu mimi yalikuwa kwenye umalizaji. Mapungufu yangu mimi yalikuwa kwenye umalizaji. Umalizaji wangu ulikuwa ni sifuri. Na hasa pale alipotoka Ateba ambaye mipira mingi ikipigwa kwake yeye inamfikia. Mipira ile ilikuwa moja kwa moja ifanye nini? Ilikuwa haichezwi tena. Umenielewa? Kwa hiyo hapo ndipo palipokuja kuwa na mapungufu. Lakini baada ya kuingizwa beki wetu huyu wa kushoto ndiye alikuja akaleta pumzi kwa Simba, badala yake tukawafanyia ambao tumewafanyia.
Noma.
Ni mwendo wa kuchezea mtu nusu ploti, yaani nusu ploti.
Sawa sawa. Pengine safari yenu mnaionaje kwenye kutafuta hatua ya robo finali kwa hiki ambacho mmekionyesha?
Safari ni kubwa. Safari ni kubwa. Hii safari ni endelevu na tutaendelea kuiendeleza hii safari. Sisi hatuishii hapa. Hii hatua tumefika muda mrefu. Kwa hiyo sisi hatua inayofuata ni nusu kwenda mbele. Hatuwezi kupoteza hapa kirahisi rahisi nyumbani.
Bwana, shukrani.
Asanteni sana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.